Sawa, leo kwenye VAR tupo na kocha Micho, na hili ni kuelekea mchezo wa kesho ambao utafanyika kwa Mkapa pale mida ya saa 2 kamili. Mwanzoni tulisema saa 1 hapa.
Ndio.
Kuelekea kesho Oscar. Kwa maneno haya ya kocha yanakisi kwamba kesho Stars inaweza kuwa na mchezo mwepesi.
Mchezo wa Uganda na Taifa Stars haujawahi kuwa mwepesi hata mara moja. Siku zote huwa ni mechi ngumu kwa sababu inaleta tafsiri ni kama dabi ya East Africa.
Ndio.
Uganda wana rekodi nzuri sana dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Lakini haiondoi ukweli pia kikosi cha timu ya taifa ya Uganda na mpira wa Uganda kwa ujumla, miaka hii miwili ni kama umepiga hatua za kurudi nyuma.
Ndio.
Ukijaribu kutazama vilabu vyao, Uganda wamekuwa ni kama wana kiwanda mle ndani cha kuzalisha wachezaji wao kutoka kwenye mashindano ya shule, ya vyuo. Wamekuwa kutengeneza vijana wengi sana, lakini miaka ya hivi karibuni hawapati zile product ambazo zina utayari wa kwenda kulipigania taifa. Ndio maana unaweza kuona wakongwe kama kina Emmanuel Okwi bado wako kwenye timu mle, ni kwa sababu hakuna damu changa ya kuja kupambana.
Ndio.
Na hata mechi ambayo tumewafunga kule Ismailia nchini Misri, kimtazamo hatukuwafunga Uganda kwa sababu sisi tuna timu bora sana. Tuliwafunga Uganda kwa sababu Uganda pia wamepungua ubora. Lakini bado haitupi garanti kwamba kesho mechi itakuwa nyepesi. Mechi itakuwa ngumu sana, na wachezaji wetu na watu wa benchi la ufundi wanapaswa kwenda kufanya pengine mara mbili ya kile ambacho tulikifanya tukiwa tuko Misri.
Ndio.
Kwa sababu tunahitaji hizo alama tatu. Watanzania wamehamasishwa kwenda uwanjani, kwenda kuishangilia timu. Nadhani ni kwa sababu kila Mtanzania mpenzi wa mchezo wa mpira wa miguu anaamini pamoja na Uganda kupungua kidogo kiwango chao, lakini bado wako juu kuliko Tanzania. So sidhani kama itakuwa mechi nyepesi hata kidogo.
Jioni ya leo.